Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF kuhusiana na michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika sambamba na kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Sote tunafahamu michuano hii kwa sasa imefikia hatua ya robo fainali, na kwa upande wa Afrika Mashariki sambamba na nchi ya Tanzania tunawakilishwa na timu moja pekee katika michuano hii ya CAF, ambapo tunawakilishwa na Simba Sports Club. Simba wao wapo katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba walimaliza kinara katika kundi A na kuweza kuqualify kwenda robo fainali. Sasa watu wengi walikuwa wakijiuliza, je, draw ya michuano hii itakwenda kuchezeshwa lini na itakwenda kuchezeshwa wapi? Na je, mpinzani wa Simba atakuwa nani? Sasa kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kuweka wazi tarehe ya michuano hii kwenda kuchezeshwa draw yake. Sasa fahamu, kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF siku ya leo katika mitandao yake ya kijamii wameweza kutangaza kwamba draw ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika na ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali itakwenda kuchezeshwa katika bara la Asia katika nchi ya Qatar katika mji wa Doha, ambapo mchezo huu kwa upande mwingine na draw hii itakwenda kuchezeshwa tarehe 20 mwezi Februari mwaka 2025, yani siku ya Alhamis ya tarehe 20 mwezi Februari. Na draw hii kwa upande mwingine itachezeshwa majira ya mchana, ambapo kwa upande wa robo fainali michuano mikubwa ya kombe la shirikisho itachezeshwa saa 8 kamili mchana kwa saa za Afrika Mashariki, lakini draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakwenda kuchezeshwa saa 9 mchana. Kwa hiyo tunaona zile mbivu na mbichi zitakwenda kujulikana tarehe 20 mwezi Februari. Kwa upande wa timu ambazo zimeweza kwenda robo fainali katika ligi ya mabingwa kuna Al Hilal Omdurman, kuna AS FAR Rabat ya nchini Morocco, kuna Orlando Pirates ya Afrika Kusini, Esperance Tunis ya Tunisia, MC Alger kutokea katika nchi ya Algeria, Mamelodi Sundowns kutokea Afrika Kusini, Al Ahly kutokea katika nchi ya Misri na Pyramids kutokea katika nchi ya Misri. Hizo ndizo timu 8 ambazo zimeweza kuqualify kwenda robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kunako kombe la shirikisho barani Afrika, vilabu 8 ambavyo vimeweza kuqualify ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, RS Berkane kutokea nchini Morocco, OSM Alger kutokea nchini Algeria, Zamalek Soccer Club kutokea nchini Misri, kuna CS Constantine kutokea nchini Algeria, Stellenbosch Football Club kutokea Afrika Kusini, ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast na Al Masry Soccer Club kutokea nchini Misri. Hivyo ndivyo vilabu vinane ambavyo vimeweza kuqualify kwenda robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upangaji wa draw itakavyokwenda kuwepo, basi mnyama Simba ye mpinzani wake atakuwa Eiza Stellenbosch ya Afrika Kusini ama ASEC Mimosas ya nchini Ivory Coast ama Al Masry Soccer Club kutokea nchini Misri, kwa sababu ukiangalia Simba yeye amemaliza kinara katika kundi A, kwa hiyo mpinzani wake atakwenda kutoka katika nafasi ya pili katika kundi B ambaye ni Stellenbosch, au kundi C ambaye amemaliza katika nafasi ya pili ambaye ni ASEC Mimosas, ama kundi D ambaye ni Al Masry ambaye amemaliza katika nafasi ya pili. Na faida nyingine ambayo Simba wataipata ni kwamba mechi yao ya kwanza wataianzia ugenini, watakwenda kuzichanga karata zao, kisha watarejea katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuja kumalizia mechi ya mkondo wa pili. Kwa hiyo ndicho kilichojiri kuelekea katika draw ambayo itakwenda kuchezeshwa tarehe 20 mwezi Februari mwaka 2025. Nini maoni, nini mtazamo kuelekea katika draw hii? Je, kwa upande wako wewe unatamani kuiona Simba Sports Club ikipangiwa klabu gani kati ya Stellenbosch, ASEC Mimosas ama Al Masry Soccer Club? Toa maoni katika comment hapo, klabu ambayo unatamani ikutane na mnyama Simba Sports Club katika hatua ya robo fainali.